Mheshimiwa mwenyekiti wa kata hii ya Kabindi, katibu wa kata, Mheshimiwa diwani, mwenezi wetu wa kata, ndugu mwenezi wetu wa wilaya Biharamulo, ndugu mwakilishi wa afande OCS wa kata wa kituo chetu cha polisi Kabindi, viongozi wa madhehebu mlioko hapa, wazee wa Chama cha Mapinduzi, mabalozi na wajumbe wote mliopo hapa, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. CCM oye! Sisi kama alivyosema mwenezi, kikao chetu hiki cha leo kinawahusu zaidi waheshimiwa mabalozi wetu. Mabalozi oye! Hebu msimame kidogo mabalozi niwaone na mimi wote wote kwa jumla. CCM oye! Haya, kaeni waheshimiwa mabalozi. Mheshimiwa mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, haya yaliyosemwa hapa na mheshimiwa diwani wetu wa kata, mbunge wetu huyu kwa kushirikiana na diwani wetu huyu, kwa kushirikiana na topu wetu sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya mambo yamefanyika kwa kipindi cha miaka 3. Hongera sana mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri. Hongera sana mheshimiwa diwani kwa kazi nzuri unayofanya wafanyia Watanzania wa Kabindi na Watanzania wa Biharamulo. Hongereni sana. Tuwapongeze tena kwa makofi. Haya mambo yaliyosemwa hapa ni kwa kata tu hii moja, lakini mheshimiwa mbunge amebeba jimbo lote, kata 17 za wilaya hii ya Biharamulo. Na mimi nimeanza naye safari hii ya kuzunguka kukutana na waheshimiwa mabalozi hawa kata zote. Nikisema tu kwamba kwa leo tutakuwa tumebakiza, tukimaliza ziara yetu ya leo tutakuwa tumebakiza kata mbili tu kwa kata zote 17. Na kata zote 17 taarifa inayotolewa ni mabilioni ya pesa, mabilioni ya pesa, mabilioni ya pesa. Japo yanatofautiana kidogo kutokana labda pengine na ujanja, sio ukubwa, na ujanja wa kila diwani. Kwa hiyo nawaombeni sana jamani, nawaombeni sana tumshike mkono. Tumshike mkono mheshimiwa mbunge wetu aendelee kuchapa kazi kwa kipindi cha miaka 3. Diwani kasema hapa kazi iliyofanyika kwa wilaya ya Biharamulo ni kubwa sana. Leo hii nikiwauliza hapa wana CCM mlioko hapa kwamba hayo mabilioni yaliyotajwa hapa na mheshimiwa diwani yamezungumzwa tu mabilioni ya kuhusiana na masuala ya elimu, lakini mabarabara kule Rwekubo sio wapi, madaraja sio nini, na huku tumetoka wapi kote mabarabara yanapanuliwa, zikijumuishwa zile fedha zote yale mabilioni. Alafu nikiwaambia wenye viti wa serikali za vitongoji na vijiji, haya na watendaji wenu wa vijiji na watu wenu sio akina nani wote, haya simameni kwenye mikutano yenu ya hadhara, waambieni wananchi wachangie. Mtachangia hizo fedha?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Nilikuwa Nyamigogo kule, nilipowaambia hilo swala hilo la Nyamigogo, kuna mzee mmoja akajitokeza akasema tuko mshigano. Sijui kama mnanielewa kwamba tuko mshigano, yani tutawaacha mno. Ina maana kwamba utakuwa unakwenda kutafuta mchango, mwenzako saa 11 alishatoka ndani, alishaondoka. Umeona? Lakini haya yote sasa yamefanywa na Engineer Ezra John Chiwelesa kwa ushirikiano mzuri na mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Kabindi. Tuwapongeze kwa makofi. Sasa jamani, wale ulizana kwenye akili zetu wanasema kwamba tunajua tukifika kipindi tubadilike, sijui nini, tubadilishe au tufanye nini. Jamani, wewe kama unajisikia vibaya au kilala unakuwa waza hilo, si kesho asubuhi kukicha, wewe nenda dukani kanunue shati na suruali ubadilike mwenyewe, si ndio? Tutakuwa umebadilika. Lakini hatutaki kubadilisha viongozi wetu, si ndio ndugu zangu? CCM oye! Sijui kama mnanielewa.